Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Habari zenu ndugu watazamaji wa Masifa TV na MPTV. Leo bwana tupo kwa Abdi Simba kama mlivyozoea jamani. Baada ya sherehe ya Sabasaba tuweza kupiga naye mastori. Leo tupo hapa kwa ajili ya kupiga naye mastori. Mtajua mengi kuhusu yeye. Ungana nami tusikie mengi. Mambo vipi?
Poa, mzima?
Mzima.
Okay, niambie.
Mimi kinyonge nyonge jamani.
Ndo tumeamka, si unajua mida saa 4 hivi. Yeah.
Alafu nakuaga na katabasamu kwa mbali.
Asante sana.
Okay. Baada ya sherehe ya siku kuu ya Sabasaba tukuweza kupiga naye mastori, tumepata nafasi ya kupiga naye mastori. Kwanza sherehe ile ulionaje?
Sikuwa natarajia kwa watu ambao walifikaga siku ile. Kifupi ni mshukuru Mungu sana wazee wetu ulivyo amini watu walivyofurika pale. Sikuwa nategemea. Ila kitu kilikuwa kikubwa japo kulitokea changamoto fulani, lakini mimi sikukwazika sana kwa maana targeti ambazo nilikuwa nazitageti kwenye ile show zote zilitimia. Kwa upande huo niseme nimeshukuru Mungu sana. Yeah.
Okay, changamoto gani labda ulipata?
Tulikuwa tunategemea show yetu iishe kwa usalama zaidi, lakini siku ile kulitokea vurugu na masaa ambayo tulikuwa tunataka nani show iishe. So show ikumalizika kwa saa ambazo sisi tulitaka. Kwa kulitokea vurugu, kitu ambacho hatukutarajia.
Kwa hiyo ilikuboa.
Kwa hivyo.
Mimi nataka kujua kwenye ile show labda ulilipwa kiasi gani?
Show tulilipwa hela nyingi sana.
Shilingi ngapi?
Unajua ni biashara na biashara sio, I mean, kwa kwenye kulipana sidhani kama naweza nikakiweka wazi hilo. Ila tu
Imefika kama milioni 5 hivi.
ama hizo hela nyingi sana. Iko hivyo tu nilipo hela nzuri pia ni nyingi yani.
Okay, mna ushikaji gani labda na Jackson?
Jackson ni blaza ambaye ametutangulia kwa sisi wadogo zake. Iko hivyo, blaza anatushauri. Yeah.
Je, ndo alikufuata au management yake ndo ilikufuata?
Sisi wote tumekutanishwa siku hiyo ya show. Na management zaidi sana ya P-Boy.
Okay.
Yeah.
Ndo ilikufuata yenyewe.
Yeah.
Sherehe si ilikuwa ya Jackson, P-Boy anakuja je?
Sherehe ile ilikuwa ya P-Boy sana pale, mhusika kabisa.
Ilikuwa ya P-Boy?
Yeah. Ilikuwa P-Boy.
Kweli? Mbona kama vile ilikuwa ya nani? Ya Jackson.
Sasa ndio hivyo yani, na kuna sua.
Kwa nini wewe ulikuwa wa mwisho kuperform?
Ni wamepangilia tu the way walivyoona mimi ndo natakiwa niwepo wa mwisho au vipi? Yani iko hivyo.
Kwa sababu wewe ndio msanii mkubwa labda.
Hiyo ni kwa mtazamo wako, lakini hawajamaanisha hivyo. Ni ratiba tu.
Kwa sababu huwa kwenye show unakuta msanii mkubwa ndo anamalizia kuperform, si unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo ulijisikiaje kupewa nafasi ya mwisho?
Ami hata ingekuwa nafasi ya kwanza tungefanya vizuri tu. Yaani kwa nafasi yote ile ambayo angenipangilia mimi kuwepo. Tungefanya fanya tu. Maana sio ya kwangu, nafuata ratiba ambazo wanapanga wakuu wangu.
Okay.
Iko hivyo.
Wale ulivyokuwa una perform bwana, kuna kitu fulani kilitokea tukielewelewi. Ulivyokuwa una perform, kuna yule dada Queen Solange alivyokuwa na kushikashika nini nini nini. Mbona ulipoteza network?
Labda lakini sifikiri kama nilipoteza network. Yeah, na unajua vibe, mtu akiwepo kwenye stage anakuwa kama vile kichaa fulani, wazimu unapanda, iko hivyo, lakini sidhani kama nilipoteza network.
Ulipagawa fulani?
Huenda, lakini sidhani kama ni hivyo. Yeah.
Kile kitu kilitokea surprise au mlikuwa mmeshakiandaa toka mwanzo?
Kile kitu tulikuwa tumekiandaa toka zamani. Yeah, iko hivyo.
Kweli?
Yeah.
Kwa ulijisikiaje labda kwa sababu pale wana wanasema kitani, yani Abdi Simba alivyokuwa na perform, Queen Solange alivyoingia, da alipoteza network kabisa, haelewi.
Huenda zeo watu ambao walikuwa wananiangalia waliona hilo. Yeah, iko hivyo maana si unamuona Solange zeo alivyo ni chuma, so iko hivyo.
Chuma piskali.
Yeah.
Na ushikaji gani?
Ni msanii mwenzangu. Yeah, iko hivyo.
Mshae kuongea labda toka siku ile?
Toka siku hiyo tunaongea. Yeah, tunaongea sana.
Mnategemea kufanya kazi naye?
Ya, kuna kazi mimi naye inakuja tu hivi karibuni. Ya, ipo.
Kwa nini mtafute baada ya ile show asiye mtu mwingine?
Ni mtu anafanya, anaweza, na mimi huwa sitaki kubahatisha kazi. Ukiona mtu yupo vizuri basi tunapita naye. Iko hivyo.
Wanasema labda ulitokea kumpenda penda. Watu wanavyoona.
Huo ni mtazamo wa watu tu, na pia siwezi nikakataa zaidi sana. Kwa si ule ni mwanamke mzuri, afu mimi mwanaume na hisia. Ya, iko hivyo. Huenda, lakini sidhani. Iko hivyo.
Hauzani tena. Iskali ile. Afu mnaendana.
Sana nami. Okay. Asante sana.
Ndio. Kwa kazi yenu tuitarajie lini labda?
Wiki mbili mbele itakuwepo out ya. Yeah.
Mimi nataka kujua mna ushikaji gani na Nyagomeni?
Ushikaji? Sina ushikaji naye.
Kwa nini?
Sio, sinaga ushikaji na Nyagomani.
Kwenye show yake siku ile alivyokuwa anasema tetesi zilitokea kama uliweza kufukuzwa.
Okay. Ile mimi sio mshikaji wake, labda tuseme pale alinialikaga kama msanii mwenzake ambaye tupo naye kwenye industry moja. Iko hivyo. Na swala la kufukuzwa sidhani kama alinifukuza, ila mimi mwenyewe ndo nilienda. Sema tu kulitokea vitu fulani ambavyo ya havikuwa vizuri, ambavyo mimi mwenyewe sikuvipenda yani.
Mtafaruku.
Kwa hiyo ikatakiwa nitoke pale na kufuata maneno ambayo alinitolea pale, sikuyataka na sikuona umuhimu wangu wa mimi kuwepo pale. Kwa hiyo ikatakiwa nipotee tu, iko hivyo.
Labda walikwambia maneno gani ambayo alikuumiza roho?
Anafikiri nishayaongea sana sana tu.
Mimi sijasikia.
Najua utafuatilia interview, najua utazifuatilia interview. Nishasema sana, so kuyarudia rudia mimi sitaki tena.
Okay. Kwa nini sasa kipindi cha show ya Sabasaba alikuwa anasema mke wake akijifungua atatoka siku ile ile? Wewe ulichukuliaje? Uliweza kuongea sana pale maneno maneno.
Ya, nilisikia, niliyasikia. Niliona ni ushamba tu, ni usenge. Cause nafikiri kuna P-Boy pale aliendaga kumsupport kwa jambo lake. Na I mean P-Boy alikuwaga na kitu chake hiyo tarehe 7/7. Inabidi amsupport P-Boy. Kama hata tusupport sisi, lakini inabidi amsupport P-Boy, na hatakiwi kuongea kauli kama zile kwa siku ya P-Boy, na P-Boy alienda kumshow love, inabidi pia naye show love. Iko hivyo.
Kwa mwana alizingua.
Alizingua.
Hebu mchane kidogo.
Na mchanaje tu. Kiufupi alizingua, iko hivyo. Yeah.
Unaweza kumchana kwa sababu mtu anapokosea inabidi mchane kweli.
Yes, ndio hivyo, nishachana hapo hivyo, alizingua tu siku ile. Yeah, iko hivyo.
Kwa alizingua kabisa.
Kabisa.
Sasa P-Boy alichukuliaje labda?
P-Boy pia alimind sana, alimind sana sana siku hiyo, alimind sana. Yeah.
Kwa hamna ushikaji labda msha kufanya ngoma. Mnategemea kufanya ngoma na Nyagomeni?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sasa hivi sidhani, na sifikiri kama itatokea.
Kwa nini sitokee?
Sifikiri, sidhani. Iko hivyo.
Hapo kuna kitu.
Hamna kitu.
Ndio.
Hamna kitu, ni the way unafikiri, una mean kwenye kutoa nyimbo inabidi upangilie ratiba, na nafikiri kwenye ratiba zangu za mimi kutoa nyimbo tu sasa hivi sijafikiri hata kumchukua. Iko hivyo.
Kwa nini na anafanya vizuri?
Anafanya vizuri kweli, akiwa kwa target zangu bado sijamuona.
Haumuoni.
Yeah.
Ila yeye anakuona.
Tushawahi kufanya naye, lakini nafikiri nishawahi kufanya na Grand Music.
Ila yeye anakuona.
Yeah.
Anakuona.
Anasema atafanya na mimi. Fresh, tunafanya.
Unaweza kukubali?
Tunafanya tu simple. Si yeye ameona kule, huyu mtu inabidi sana nifanye naye nyimbo.
Serious.
Yeah, kwani ngatae, tunafanya tu vizuri.
Kwa mna bifu.
Beef? Hatuna beef.
Kweli? Mnasalimiana nini? Una namba zake?
Fresh. Hamna.
Kwa nini?
Sina namba zake, sijataka kuwa nazo. Yeah.
Kwa nini sasa usiende namba za mshikaji wako?
Hamna hoja. Nikwambia mimi sinaga ushikaji na Nyagomani. Na Sijapata ile nafasi ya kuwa na namba yake kwenye simu yangu. Nafikiri naye hata hivyo hana namba zangu. Iko hivyo ya.
Kuna kitu kinaendelea.
Hamna. Hakuna kitu chochote kile ambacho kinaendelea.
Sasa kwa nini msiwe washikaji wakati mnafanya kazi sehemu moja, mziki mmoja, mziki wa nyumbani? Kwa nini muwe na mambo ya kutofautiana?
Ushikaji kama upi yani wewe unataka yani?
Ushikaji tu kama masela, kama masela wengine, kama wasanii msanii mwenzako nini.
Unajua tupo kwenye industry na kwenye usanii I think sio muda wote tu tunafatana fatana, oya mwanangu njoo sijui hivi, no. Kila mtu yuko busy na kazi zake, iko hivyo. Kwa ule ushikaji sana kwenye kazi zetu hizi ni ngumu sana. Kwa iko hivyo.
Watu walivyoona yale makeke makeke mara huku mara Sabasaba mara nini, ndio maana wakasema hawa watu watakuwa na kitu, watakuwa na kitu kwa sababu sio bure.
Okay.
Kwa nini afanye vile?
Nani sasa? Mimi kufanyaje?
Yeye kufanya ile siku ile akasema sijui eti na hata mke wake atatoka siku ile ile hakuja nini, na wakati wana walikuwa pale wasanii wenzake.
Si ndio hivyo na niliongea ya kuwa ni kufanya kitu ambacho anafanya vitu hajielewi, na nilikuwa nimeshaongea. Sidhani kama tena nitarudia rudia hayo mambo, iko hivyo.
Okay. Mimi nataka kujua kwa nini ulijiita Abdi Simba?
Sababu mimi ni Simba.
Simba? Kwa nini usiwe chui?
Kwanza Simba napenda mnyama Simba sana. Pia nafanya mziki like Simba anavyofanyaga vitu vyake akiwa porini. Iko hivyo, ana mauaji sana yeah.
Bwana, mimi napendaga mziki wako, mimi nataka uniimbe kidogo. Yaani kidogo tu.
Kuimba.
Yaani unifurahishe tu kidogo mimi basi.
Okay, asante sana. Sipendi tatu ila tachora lake jina mikachacha nizame. Sijui umefurahi, si ndio?
Asante.
Okay.
Jamani, mlikuwa na Shaida Khan, tumeweza kupiga story na Simba, Simba wetu. Msikose kusubscribe channel zetu kama mnavyoona MPTV na Masifa TV. Jamani, tunapenda sana mambo mazuri yanakuja. Nyuma ya kamera ilikuwa The Don na Heradi Mnyama. Asante.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.